Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazida, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana ndugu zangu watazamaji katika chaneli yetu ya Sana TV katika kipindi chetu cha Ramadhan Mubarak, Ramadhan Karim. Katika mlolongo wetu wa darsa zetu za Ramadhan tumeongelea sunna za Ramadhan, tukaongelea fardhi za Ramadhan na som, tukaongelea makruh kufanya katika mwezi wa Ramadhan na som ya Ramadhan. Leo tutaongelea mubtilati som, vyenye kubatilisha saumu. Vyenye kubatilisha saumu ni vitu gani ambavyo vinabatilisha saumu yako? Mubtilatu saum, vyenye kubatilisha saumu, cha kwanza ni ridda, kurtadi, kutoka katika Uislamu. Wayadhu billah. Yoyote mwenye kuacha Uislamu akatoka katika Uislamu, saumu yake wakati ule ule haipo tena. Sio saumu tu, ibada zake zote alizozifanya toka kabaleghe, hana ibada ya swala, hana ibada ya sadaka, hana ibada ya chochote alichofanya. Wayadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na hili jambo. Kwa hiyo mwenye kutoka katika Uislamu kwa kauli au vitendo au chochote akakifanya kikaonekana kuwa katoka katika Uislamu, wakati ule ule saumu yake inabatilika. Kwa hiyo kukata Uislamu kwa nia au kwa kauli au kwa vitendo, atakuwa hana saumu. Kwa hiyo vyenye kubatilisha saumu, cha kwanza ni mtu kutoka katika Uislamu, wayadhu billah. Cha pili ni hedhi na nifas na wilada, kutokwa na hedhi mwanadada au mwanamama. Akitokwa tu na hedhi yake wakati ule akagundua hii ni hedhi na siku zake zimeingia, basi saumu inakuwa tena haipo. Kama imetoka mchana ndo saumu inakatika kabisa, inabidi mpaka sasa saumu hedhi yake tahirike na aoge ajitahirishe, ndio aanze na ibada ya saumu upya. Kwa hiyo akitokwa na hedhi tu katika mchana ule wa Ramadhan atakuwa hana tena saumu na itabidi aendelee tu kujishikiza, inaitwa imsak. Atafunga tu kama funga ya kawaida, ajifananishi na walofunga, kwa sababu wengi wanakosea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Akiona tu katokwa na hedhi anaanza kula na kunywa. La, unachotakiwa uendelee kujifananisha na walofunga mpaka jioni, unafungulia nao. Lakini ukiwa katika masiku ya kawaida sasa, toka asubuhi, manake wewe una hedhi na umeamkia hali ya kuwa una hedhi yako, mwanadada au mwanamama, unaweza ukala na ukanywa, lakini kwa siri. Ni haram na hairuhusiwi. Leo watu hawajui, utamkuta mtu mgonjwa anakula hadharani, mtu ana hedhi utamkuta anakula hadharani, anakunywa hadharani. Haram, kwa sababu unawatamanisha wale waliofunga, na pia unakuwa uweke hurmat Ramadhan, hishma Ramadhani inakuwa hakuna hishma Ramadhan. Watu mchana Ramadhan wasionekane kula ovyo. Naam. Kwa hiyo ikishaonekana hedhi tu itakuwa wewe tena ibada yako ya saum inakatika. Kwa hiyo hukumu yako itakuwa ujishikize tu na saumu ile kama jina la saum, lakini hauna saumu siku ile mpaka jioni, utafungulia na walofunga, alafu hii saumu yako wewe utakuja kuilipa baadaye, kwa sababu katika hedhi saumu utalipa, lakini swala huwajibishwi kulipa. Kwa hiyo mwanadada aliyopata hedhi au mwanamama katikati ya Ramadhani siku 2, 3, 4 mpaka 7 au kadhaa, atahesabu siku zake. Baada ya Ramadhan atakuja kulipa siku zake zilizotokea za hedhi. Na kingine, junun walau lahdhar, kutokwa na akili hata kama ni sekunde, hata kama dakika chache, lahdha ndogo tu, dakika chache tu akatokwa na akili, basi yule anakuwa tena hana saumu, kwa sababu akitokwa na akili anaweza kufanya mambo mengi, anaweza kuchukua maji akanywa, anaweza kuchukua kitu akala, anakuwa maskini hajijui. Kwa hiyo kutokwa na akili ni katika vyenye kubatilisha saumu, vyenye kubatilisha saumu. Na kingine cha nne, ighma wa sukr, kuzimia na kulewa. Hapa tuwe makini. Mwenye kuzimia au akalewa, wa amma jamii nahar, Na kulewa kule na kuzimia kule kukaenda mchana kote. Tuwe makini watazamaji katika swala hili la kuzimia na kulewa. Kazimia huyu mchana mzima mpaka magharibi, watu adhana naadhiniwa, wanafungulia, yeye bado kazimia. Huyu tunamwambia siku ile atakuwa hana somo, kwa sababu kuzimia kule na kulewa kule kumemchukua mchana mzima. Lakini kazimia masaa mawili matatu, akazinduka, anaendelea na somo, anaendelea na somo. Au kalewa masaa mawili matatu, akazinduka, anaendelea na somo. Utaniuliza ndugu yangu mtazamaji, kulewa gani huku alafu tena kazinduka anaendelea na somo? Kulewa huku ni kulewa sio kwa maksudi. Kulewa huku ni kulewa sio kwa kunywa au kwa kula, la. Kulewa unaweza ukalewa kwa vitu vingi vingi. Kapita katika kiwanda cha kutengeneza madawa, madawa ya halali haya. Kile kiwanda kinatoa moshi, ule moshi haumnasibu yule mtu, akaunusa ule moshi akauvuta, kapita tu pembeni bila kukusudia, akalewa, ule moshi ukamlevya. Huko kulewa pia. Kulewa kwingine, huyu bwana akisikia harufu mbaya ya mizoga analewa. Unajua mwanadamu ana allergic na ana tabia yeye mwenyewe inamtokea kila aina, na kila mmoja ana lake katika mfumo wake wa mwili. Kwa hiyo huyu akinusa harufu mbaya analewa moja kwa moja, anakuwa hayupo katika sukur kabisa, hangover inamwijia kwa kunusa harufu mbaya tu. Tunamwambia huyu kama amelewa mchana wote mpaka jioni, hazijarudi akili zake timamu na bado yuko katika ulevi wa kile alichokinusa, huyu saumu yake itakuwa haiswihi. Lakini la, kulewa kule kumemchukua masaa mawili matatu tu, lakini akakaa sawa na akawa anajijua, tutamwambia huyu anaendelea na saumu, kwa sababu kulewa kule hajatia kitu mdomoni, na pia kulewa kule hajafanya kwa maksudi. Idha taammada bisukri, kulewa kwake akifanya maksudi. Mathalan, anajua mimi nikipita katika sehemu au nikanusa dawa fulani nitalewa, akaenda maksudi akazifungua zile dawa akazinusa tu, ni dawa za halali, unaweza ukanywa mtu wa kawaida katika hali ya kawaida kusudi upone. Yeye akazinusa tu zile dawa akalewa. Tunamwambia kulewa kwako huku umekufanya kwa maksudi, kwa sababu unajua hichi kitu kikinusa utalewa, na umelewa kweli. Kwa hiyo kama umelewa masaa mawili matatu, haupo katika akili zako timamu, ukarudi vizuri, tunakwambia ibada ya somo umebatilisha, kwa sababu kulewa kule umefanya maksudi. Hata pia katika kuzimia, akizimia kwa maksudi, mathalan anajua mimi nikinusa harufu mbaya nitazimia, na anajua na watu wanamwambia kuwa pale usisogee kuna mzoga, na ile harufu mbaya wewe ukiinusa utazimia. Kweli kaenda maksudi, kainusa ile harufu kwa maksudi, akizimia kwa ajili ya umaksudi wake aliofanya wa kunusa harufu mbaya, atabatilisha somo yake hata kama amezimia ndani ya dakika 10 au nusu saa. Sijui tuko pamoja hapa. Akizimia kwa maksudi kwa hali hiyo, hata kama kwa nusu saa au dakika 10, atakuwa amebatilisha somo yake kwa sababu amekusudia. Lakini akizimia kwa bahati mbaya, imetokea akazimia kwa masaa machache katikati ya mchana wa Ramadhan, akazinduka, anaendelea na somo yake. Au kalewa kwa bahati mbaya bila kilevi cha kutia ndani ya kinywa chake kwenda tumboni, kwa bahati mbaya tukapita kanusa harufu madawa au nini ya kawaida haya, harufu ikaingia puani, akalewa ndani ya mchana Ramadhani kwa muda mchache, akazinduka baadaye, anaendelea na somo yake. Lakini kinyume na hapo, kazimia kwa bahati mbaya mchana mzima mpaka magharibi, saumu huyu hana, atakuja kuifunga tena wakati mwingine. Au kalewa mpaka magharibi, huyu pia atakuwa hana saumu, kwa sababu kulewa kwake ni kwa bahati mbaya ndiyo, lakini amelewa mchana mzima, hayupo katika akili zake timamu, saumu yake itakuwa haipo, atawajibika kulipa. Kwa hiyo hatopata dhambi, atawajibika tu kulipa baadaye. Lakini mambo haya mawili ya kuzimia na kulewa akiyafanya kwa maksudi, kama tulivyoongelea mwanzo, atapata dhambi na saumu itabatilika, na analazimika fauran, haraka sana baada ya Ramadhani kuisha, alipe saumu yake ile ambayo amelewa maksudi au amezimia kwa maksudi. Naam, nadhani tumeelewana katika ulevi.
Kulewa sio lazima unywe tu au uvute, la. Kulewa unaweza ukapita sehemu ukanusa harufu ambazo watu labda wanatengeneza mitishamba au madawa, wewe bahati mbaya vikakulevya. Kwa hiyo kama umepita kwa bahati mbaya pale ukalewa, umelewa kwa muda mchache ukazunduka, utaendelea na saumu. Ukilewa kwa mchana mzima utakuwa hauna saumu, kwa sababu mchana mzima umelewa au umezimia, saumu yako itakuwa haipo sahihi, utalipa baada ya Ramadhan. Huko ni katika kuzimia au kulewa. Tukija katika jambo la tano lenye kubatilisha saumu, jimaa, kufanya tendo la ndoa. Kufanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhan ni haram na haliruhusiwi, na anabatilisha saumu yake ikiwa amidan aliman bitahrimi mukhtaran, maksudi na anajua na sio kwa kulazimishwa. Mukhtaran, yeye mwenyewe kataka, wala hajashikiwa kitu akaambiwa tutakufaua, tutakufanya hivi, basi wewe fanya tendo la ndoa na ahli yako au mke wako, akalifanya, lakini kafanya kwa maksudi na anajua ni haramu. Kama tulivyosema, kuna mtu ambaye jahil maadhur, halijui, maskini anaishi mbali na maulama, labda ndo kaingia katika Uislamu jana, leo kaamkia na somo, akaingia akafanya tendo hili, basi tutamwambia huyu amesamehewa kwa sababu hajui, kwa ataendelea na somo yake. Lakini huyu anajua kuwa ni haramu, anajua kufanya jambo hili mchana wa Ramadhani ni haramu, huyu atapata dhambi. Na huyu tutakuja kumuongelea, ana mambo matano yanamkabili mwenye kufanya tendo hili ndani ya mchana wa Ramadhan, atapata dhambi na lazima ajishikize asiendelee. Na kama kuna hakim au kadhi au mufti wa mji ule anatakiwa ampe adhabu, imma kumtandika bakora au kumtia jela, taaziri inaitwa, kwa ajili tu ya kumuonya. Na pia kingine, lazima alipe baada ya Ramadhan moja kwa moja, Ramadhani ikiisha alipe siku ile. Na kingine atatakiwa atoe kafaratul udhma na fidia. Inshallah tutakuja kuziongelea haswa mwenye kufanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhan hali ya kuwa anajua ni haram na hairuhusiwi kufanya, nini hukumu yake anatakiwa afanye. Kingine cha sita, usul ain min manfadh almaftuh, kuingia kitu katika sehemu zilizokuwa wazi, katika jof, matundu yaliokuwa wazi katika mwili. Na matundu yaliokuwa wazi ni masikio, pua, mdomo na sehemu za siri, sehemu ya haja kubwa au sehemu ya haja ndogo. Sehemu hizi zikiingia chochote, basi utakuwa umefungulia. Na inshallah tupata fursa katika kipindi chetu kingine tutaongelea vizuri na vitu gani ambavyo vikiingia havitobatilisha somo yako. Pia tutakuja kuongelea hukumu ya sindano. Umechomwa sindano na umwa mgonjwa, hukumu yake ikoje, na wakati gani unafungulia, wakati gani haufungulii. Vyote vitakuja kuongelewa katika vipindi vyetu. Inshallah Allah atukupe taufiki ya kufuatilia vipindi vyetu katika Ramadhan Mubarak, Ramadhan Karim. Na cha kumalizia, listimna, talabul khuruj almani, akayatoa manii yake kwa maksudi, akatoa manii kwa maksudi, amefanya mbinu akayatoa manii, akataladha na shahawat, akatoa manii, anapata dhambi katika mwezi wa Ramadhan na anabatilisha saumu yake, imma kwa kutumia mkono wake au kwa kutumia fikra. Kakaa akatizama vitu ambavyo vinamtamanisha, manii akatoka kwa maksudi, atabatilisha saumu katika mchana wa Ramadhan, katika mchana wa Ramadhan. Na la mwisho la nane, alistiqa. Alistiqa talabul khuruj alqai. Sasa anafanya maksudi kujitapisha. Mwenye kujitapisha katika mchana wa Ramadhan anabatilisha somo yake. Ama kutapika bila kwa maksudi na kwa bahati mbaya habatilishi somo. Nimepanda mi boti, natoka hapa naelekea labda sehemu nyingine, natoka Dar es Salaam naelekea Zanzibar, nikatapika kwa bahati mbaya kwa ajili ya mawimbi na kutingishika kwa ile boti, mimi sitobatilisha somo kama matapishi yale nitakuwa nimeyatoa sikuyarudisha. Ama ukiyarudisha tena utakuwa huna somo kwa sababu yashatoka, yamefika kwenye mdomo yakarudi, au akanywa maji kwa kusukutua akanywa maji yale, basi atakuwa hana somo tena huyu. Lakini mwenye kuyatoa tu yale matapishi Bila kuyarudisha habatilishi saumu yake, ila mwenye kuyatoa matapisho kwa maksudi, kajitapisha au kapita sehemu anajua mimi nikiona mzoga fulani au harufu fulani nitatapika, akapita maksudi na anajua atatapika, akitapika anabatilisha saumu yake. Ama kapita bahati mbaya akatapika, hajui kama nikipita hapa mimi nitanusa harufu na nitatapika, akatapika, huyu habatilishi saumu yake kwa sababu hakufanya maksudi. Kwa hiyo kujitapisha ndio kunabatilisha saumu, sio kutapika. Kutapika bila kujitapisha kwa maksudi hakubatilishi saumu. Saumu itabatilika akijitapisha kwa maksudi. Akijitapisha kwa maksudi, hizo ni mubtilatu saum, vyenye kubatilisha saumu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tunabakisha siku chache hizi inshallah, tujitahidini katika ibada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.